Karibu sana.
Asante auntie.
Sasa Liz, ulikuwa unaniambia nini? Hebu sema.
Mi kuna kenye imenisumbua since last week, but last week, tuseme last week.
Ehe.
Nimesumbukana. Unaona huyu kijana wako mwenye amekuja hapa kukutembelea. Tuna huyu kijana mwenye amekuja, huyu mgeni ya Ken.
Ken.
Alikuja akaniongelesha vitu zingine mimi sikufurahia, although ni vitu kuhusu Mungu na maisha na ni step ingine ngumu kumake. Sijui sasa vile nitaenda, vile nitafanya. Nataka tu nisaidie na advice. Nafikiria tu ni advice na maybe na maombi sasa.
Kwani ilikuwa nini? Amekwambia nini?
Alikuja, kuna siku nilikuja kuchota maji hapa, sijui kama unakumbuka, last week. Aliniambia nataka kunipeleka kwa hoteli, tukaenda, akaninunulia drink nikakunywa, akaniambia maneno yani zingine tu hapo, nataka tu nisaidie.
Mhm. Mhm.
Sasa vile tulienda huko akaniambia, kaanza kuniambia kukuja kwake huku, yani kukuja kwako kukutembelea huku ako na reason.
Mm. Mhm.
Na hiyo reason ni Mungu amemnenea.
Mm. Ehe.
Unajua Mungu akinena ukweli huwezi kataa. Mungu akisema amesema.
Mhm.
Akasema ati Mungu amemwonyesha mimi ndo future wife wake.
Mm. Okay.
Akaniambia kama na, akaona ati kwa hiyo ndoto kama ni vile nimekataa kulikuwa na mazishi kwetu.
Aha.
Na kuangalia mazishi ndo atanitafute aniulize mazishi ni ya nani, akinitafuta nioni. Hiyo inamaanisha ati nilikataa kuolewa na yeye nikakufa. Mungu akanipea punishment nikakufa. Sasa nashangaa ninafanya ni ukweli ama ni uongo? Mpaka niko confused tu ile kabisa auntie.
Liz, unaniambia Ken amekwambia maneno ya kuolewa, wewe uolewe na yeye?
Ameniambia hivyo na nisipo Mungu atanipiga kiboko. Na ndio sauti ya Mungu, na wewe pia mimi nakupenda na nakuheshimu, nimekuja tu kukuomba unisaidie juu mimi ni kama siuko ready, na kwa sababu ni Mungu itabidi nimobey. Niwe tu unisaidie.
So unamaanisha nini? Uobei Mungu uolewe na Ken?
Sasa kama ni Mungu amesema nitafanya nini? Mungu amemtumia mtumishi wake akuja niolewe na yeye. Sina option nyingine, niende tu niolewe na yeye.
Liz, msichana wangu, usidanganyike. Ken ni kijana wangu na mimi namjua sana. Na hata nikimuita kijana, namuita kijana kwa sababu mimi ni anti yake. Lakini nakwambia hivi, Ken ana mke na watoto. Amewaacha nyumbani. Ken nilimuita hapa akuje tusaidiane kwa jambo fulani. Si Mungu mwenye alimunenea, yeye pia anaweza kukunenea. Ningekuadvise hivi msichana wangu, na unisikize kabisa. Nimekwambia kijana wangu ako na watoto, bibi na watoto wako nyumbani. Umesikia? Sasa wewe nenda uombe. Tafuta uso wa Mungu kuhusu jambo lako la kuolewa, lakini sio kuolewa na Ken. Na Mungu sio wa kukonfusika. Sasa na niulize, mmeendelea na kuna jambo limefanyika kati yenu wawili?
Hapana, kutoka siku tukutane na yeye, nimekuwa tu nikifikiria na shangaa nitafanya nini.
Mhm. Na alikwambia haya maneno mwenyewe Ken?
Yeye tu mwenyewe ndo aliniambia na mdomo.
Huyu kijana mwenye alikuja Ken, nako Ken.
Yeah.
Ken. Ken. Kwani huyu kijana ameenda wapi? Anajifanya venye yako busy sasa. Ama alikuwa na ukikuja Ken, kuja hapa mara moja. Nakwambia hii dunia ina mambo. Na tutaona mambo kabla tuzeeke. Ken, hebu kuja huku.
Sema shangazi.
Naulizaje Ken?
Yes.
Huyu msichana unamjua?
Yes, anaitwa. Ulikuwa umeniambia unaitwa? Ah, ni
Nakuulizaje, unajua huyu msichana?
namjua huyu.
Hebu simama vizuri, wacha kusimama karibu na yeye. Ama ujiheshimu.
Kwani kuna ubaya shangazi?
Ken, ni maneno gani umeambia huyu msichana wa watu?
Yes.
Unataka kuharibia msichana wa watu maisha. Hebu niambie, umemwambia nini?
Wapi hapo?
Ken, Sitaki unichezee. Ulimwambia nini?
Mimi nilimwambia tu karibu. Wakati alikuwa akikuja tukaenda nayo.
Si ulimuona wapi kwingine apart from wakati alikuwa anakuja? Ken, huyu ni msichana unataka kuharibu. Umewahi kukutana naye? Ken, nimekuleta kwangu. Ni ulimwambia nini? Hebu rudia maneno. Alikwambia nini msichana?
Ati amenenewa na Mungu.
Ati amefanya nini? Hebu ongea kwa sauti msichana. Kwa sababu hii ni mambo mbaya sana Ken, unaweza kuanza matabia mbaya kwa. Hebu
Ati amenenewa na Mungu anioe. Na nisipomuoa,
unasikia hiyo? Endelea.
ati nitakufa.
Wewe ndio unauaga watu sasa. Ken, uko na mke na watoto nyumbani? Ken, nijibu. Wacha kuangalia chini Ken. Na kuulizaje? Mama Nyambura, na hao watoto unataka kuwatupa?
Nilikuwa ndoto tu.
Na kwa nini una threaten maisha yake? Kwa nini unamwambia atakufa? Na kwa nini unamwambia unataka kumuoa? Ama unataka kuwa na wake wawili? Nakwambia hivi Ken. Na unisikize vizuri Ken, angalia pande hii mimi nakuongelesha. Unaona venye umependuka na ni wiki moja tu umekaa hapa kwangu. Na kuongelesha ukiangalia huku na tayari umeshadanganya msichana wa watu. Ukiendelea na tabia kama hii hapa kwangu hautakaa. Nimekupea siku 2 ukuje na jawabu ya kuniambia kama kabisa unarekebisha hiyo tabia. Hebu rudi penye ulikuwa unafanya nini? Umbwa zimekula?
Nilikuwa
Kondoo zimekula? Zimefungiwa? Na ng'ombe je?
nikisikia.
Alafu uoshe hizo vyombo haraka haraka. Hebu rudi kwa nyumba mara moja. Hivi vijana nakuja kuwasaidia hapa town na waoni. Sasa msichana wangu, umesikia? Umejisikilia mwenyewe. Si unaona hajakataa? Ako na watoto na bibi. Kama utaamua kuolewa kama bibi wa pili, juu yako. Yule Mungu ambaye huwa ananenea watu wake. Si wewe ni msichana ambao umeokoka na una roho wa Mungu, atakunenea na atajidhihirisha kwako ya kwamba ni kabisa amekudirect kwa mtu fulani, na mtu asikuje kukudanganya. Vijana wako huku nje wengi, na sio Ken peke yake, watakukuja na wakudanganye, lakini Mungu mwenyewe atakunenea kwa njia zake, njia tofauti. Lakini jiingize kwa maombi, omba na uongojee Mungu na atakudirect. Sawa sawa? Ya, na ulifanya vizuri sana kuja na hata kuopen kwangu. Asante sana, nimeshukuru tu sana. Asante hata kwa kunichagua ati ya kwamba tuongee na wewe. Hiyo ni jambo muhimu sana. Na hata siku nyingine ukiwa na shida nyingine usiogope kuja. Sawa sawa? Ya, na Mungu atakubariki. Sawa sawa? Asante sana.
Pia wewe asante.
Ubarikiwe sana. Ama tungepika kachai kidogo alafu nikupatie.
Hapana, nimeacha tu mama akiwa nimemwambia nimeenda kuona anti hapa kidogo alafu narudi.
Okay.